Anapokosekana msanii mkubwa kama Diamond kwenye tuzo, wanasema kama mlezi umejipangaje?
Ndio.
Pengine kuna mipango yoyote ya kuzungumza naye, kwa sababu anapokosekana kwenye tuzo na yeye amekuwa kama icon ya nchi kimataifa zaidi. Kwenu kama mlezi unazungumziaje hilo?
Okay. No, Diamond alikuwa na nafasi yake ya kushiriki au kutokushiriki, hilo nafikiri nimelizungumza vizuri.
Yeah.
Na sio Diamond tu, wako wasanii wengi wengine ambao mtu anaweza asifikirie. Mimi nilikuwa najiuliza, kwa mfano, siku moja naangalia tuzo ya ngoma ya asili, Simoni Mjomba Mpoto hakuomba. Nilikuwa naangalia sijui kwenye best female Ruby, sikumuona kaomba. Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao kwa sababu zao waliona wajipange, labda wataungana nasi huko mbele. Lakini juzi ulimsikia Mheshimiwa Waziri alitembelea Wasafi na Diamond alipongeza kwamba hii ni juhudi kubwa na anaiunga mkono.
Ndio.
Kwa hiyo naamini wale wasanii wengi ambao walikuwa wanaendelea kujipanga, hii ndio tuzo za mwanzo. Yaani ingekuwa maajabu sisi tungeshangaa watu 31,000 kwenye orodha ya BASATA wote wangeingia kwenye tuzo. Hiyo tuzo brother, ingebidi tutumie miezi hata 10 kwa, yani kujiandaa na kutoa majina ya watu 31,000. Kwa hiyo naamini kila msanii anaingia anapoona yuko tayari.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.